Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Tuko hapa na waongozwa na kiongozi wa bunge Mheshimiwa Mbui ambaye hako hapa na sisi, the leader of minority hako hapa na sisi. Tuko vile vile pia na Mheshimiwa Mawathe wa kutoka kule Embakasi, hako hapa na sisi. Tuko na Mheshimiwa Njeri Kajeri kutoka kule Kirinyaga, pia hako na sisi. Tuko Murango kutoka kule Kirinyaga, hako hapa na sisi. Tuko pia na Senator, the Secretary General wa Wiper, Mheshimiwa Shakila Abdalla, ako hapa na sisi.
Ndio huyu Dr. Irene Kasari.
Haya, tuko na Daktari Irene kutoka Kitui. Huyu ndio mrembo wetu kutoka kule Kitui, amefika hapa na sisi. Na viongozi, jambo muhimu ni kwamba tarehe 27 tunataka tuwaombe tafadhali mjiondoe kwa nguvu, mkuje msimame na kijana wenyu huyu Stanley. Huyu Stanley mnavyojua huyu Stanley alikuwa kule kwa ile chama kingine ambacho mimi nilikuwa Secretary General. Aliwezi wa kutumia watu vibaya. Huyu Stanley, hata mimi kivyangu, mimi ndio nilikuwa Secretary General wa chama cha UDA. Tulitembea Kenya nzima tukitafutia William Ruto kura, lakini wakati alipata ushindi akatutupa sisi wote chini ya basi. Mnaona vile alifanya yule deputy wake ambaye ni party leader wangu Mheshimiwa Riggy G. Wakati Riggy G alikuwa anamsaidia kutafuta kura, alikuwa anamuita rafiki. Wakati alipata anamuita mkabila. Hivyo hivyo ndio amefanya pia Stanley. Stanley alitembea hapa akiuza hiyo chama ya huyo jamaa. Hiyo ilikuwa sawia na kuuza nguruwe msikitini. Lakini Stanley alikuwa anajaribu, alisukuma akahakikisha cha UDA hapa. Lakini wakati Mheshimiwa Rais alifika kule usiku wa manane, akapata huyu kijana mnyonge, akamrusha nje ya nyumba yake. Mvua ilikuwa inanyesha, kulikuwa na radi, kijana hata hakuwa na nguo, ananyeshewa pale nje, ametupwa nje ya mtaro. Ilibidi tukutane na yeye sisi kama chama cha DCP, tumfunike uchi nguo, tumpatie joto, so that tunaweza hakikisha kwamba ile azma yake ya kukua kiongozi imetimia. Huyu Stanley DCP imempatia tikiti kwa sababu walikuwa wanataka kwamba, wanasema kwamba ati imebaki mwaka moja, ati huyu mzee tumpatie mwaka ingine moja amalizie. Ile kitu sisi tunauliza, kama kwa miaka 15 hajatuletea maendeleo hapa Magarini, hata tukimpatia hii mwaka moja atamaliza kweli? Sisi tumekuja kuomba, na sisi tunaomba tafadhali, tafadhali. Mimi nasikia ati serikali nzima iko hapa ati kuhakikisha wamemnyima tena ushindi, ati wanapanga watamuibia yeye kura, ati wanapanga wamekuja na mapesa. William Ruto amepeana mapesa. Ningependa kuwakumbusheni wananchi wa hapa Magarini, haswa hapa Sabaki, kwamba hii pesa ambayo William Ruto anakuja nayo, haswa hapa Sabaki, kwamba hii pesa ambayo William Ruto anakuja nayo ndio ile pesa ya damu. Nimesahau kwamba huyu jamaa alikuwa anapiga watu marisasi, alikuwa ananyonga majenzi, ameharibu uchumi wetu. Sasa mjue kura inakuja tarehe 27 ni kura ambayo inafaa tuonyeshe William Ruto kwamba masiku zake za kwenda nyumbani, inafaa tuonyeshe William Ruto kwamba masiku zake za kwenda nyumbani imefika. Mjue.
Mkipatia mzee Kombe kura, mmepatia William Ruto kura. Mkipatia huyu Stanley kura, mjue mmepeleka William Ruto nyumbani. Sasa mimi nataka kuuliza watu wa Sabaki, leo hii mnataka kupeleka William Ruto nyumbani ama mnataka kumregesha mamlakani? Aende nyumbani? Wangapi wanasema William Ruto aende nyumbani? Mimi narudia nikiwa hapa Sabaki. Tafadhali bwana, msimame na huyu kijana. Sasa nataka kupatia Mheshimiwa Stanley nafasi aongee, alafu Mheshimiwa Eugene Wamalwa na Kalonzo watamalizia.
Basi Sabaki hoye! Sabaki hoye! Naomba kuchukua nafasi ya kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia ili tuweze kujumuika pamoja kwa ajili ya mkutano wa siku hii ya leo. Niwashukuru watu wa Sabaki kwa kuweza kujitokeza ili tupate nafasi ya kuzungumza. Na zaidi niweze kuwashukuru kwamba mwaka wa 2022 nyinyi watu wa Sabaki mliweza kunikaribisha na tukazungumza na nyinyi kuhusiana na azma ya kugombea kiti cha ubunge eneo bunge letu la Magarini. Na wakati matokeo yalipotangazwa, mabwana wakawa wameiba, na katika kuingia mahakamani masanduku yalipoletwa na kura kuhesabiwa upya, ikabainika wazi kwamba sisi tulikuwa tumewashinda kwa wingi wa kura. Ndio maana tukashinda kesi hapa Malindi, wakasonga pale Mombasa tukawashinda, wakaenda pale Nairobi tukawashinda, na ndio kiti ya Magarini ikatangazwa kwa wazi, na leo tumekuja hapa. Naomba kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 jamii ya Sabaki, jamii ya Magarini muweze kujitokeza kwa wingi, muweze kusimama na mimi kunichagua niwe mbunge wenu wa eneo bunge letu la Magarini. Magarini hoye! Sabaki hoye! Leo tukiwa hapa, mimi nataka niwaombe kitu kimoja. Yule bwana ambaye amekuwa na sisi na ndio akatolewa na mahakama, amekuwa na sisi kama mbunge kwa zaidi ya miaka 15. Na kwa ule muda amekuwa kwa uongozi, japo yeye amekuwa kwa uongozi muda mrefu, lakini mengi ambayo tulitaraji kama jamii hatujaweza kamwe kuyapata. Kweli si kweli? Ndio mimi nataka niulize vijana, nataka niulize wa baba, nataka niulize wa mama kwamba tuko na nafasi ya kujikomboa tarehe 27 mwezi wa 11. Itategemea ni mwelekeo gani ambao tutachukua ili kukomboa. Sisi ambao tungehitaji tuweze kupata ajira, sisi ambao tungehitaji makundi yetu kama wamama yaboreshwe na kuwezeshwa, sisi ambao tungehitaji wale ndugu zetu ambao wanaishi na ulemavu waweze kutambulika na maslahi yao yaangaliwe, mambo ya maji, mambo ya afya, mambo ya barabara tuweze kuboresha. Sisi ambao tungehitaji mambo ya ardhi, na hapa Sabaki kuna ile shida kubwa ya ardhi, masuala ya ADC. Wamekuwa kwa uongozi hawajatupatia suluhisho, wamekuwa kwa uongozi hawajaweza kutupatia haki. Nataka niwaulize kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 tutasimama kikamilifu ili kulinda heshima yetu kama jamii ya Magarini kwa kusimama na haki na kuchagua kiongozi bora, naye si mwingine ni Stanley Karisa Kenga. Magarini hoye! Magarini hoye! Mbinu ya kuweza kuwa kwa debe. Ndio DCP wakanihifadhi, wakanibeba, na kwa sasa tuko kwa debe na tunaomba tuweze kushirikiana ili tuweze kukomboa Magarini yetu hii. Hivyo wanaposema kwamba Stanley amekataa pesa, ni waongo si waongo? Kwa sababu haikuwa pesa halali, hii ilikuwa hongo. Kwa hivyo nataka tushirikiane ili tuweze kukomboa Magarini yetu, tuweze kukomboa Sabaki yetu na tuweze kuwa washindi katika kusimama na haki, maendeleo na uongozi bora.